Yaani Chama, yani sisi ndo tumempa kila kitu. Kaondoka na robo finali tumefika. Ile timu alienda haijafika hata robo. Gundu lile.
Lakini bwana.
Chiba mtenye Chiba yule. Gundu.
Tayari kashazeeka, tuna watoto wadogo pale wakina Chazi hawa. Baba wanafanya mambo, si umeona mwenyewe.
Mara moja.
Baba katuacha kwa manyanyaso ule.
Wewe bwana wewe, au mtaki na chuki naye tu.
Sisi tulikuwa na chuki naye ndio.
Chama kama unanisikiliza, tulia Veterani FC Young Africa. Huku sirudi mzee.
Kwa hiyo wewe kwa mfano papa karudi huyo hapa, utaendelea kushabikia ubaya ubwela au utakaushe?
Naenda kumtoa mwenyewe, ubaya bora nini? Naenda kumtoa mwenyewe pale.
Bwana mtazamaji, niko na moja ya mdau hapa. Bwana mambo vipi?
E bwana, unyama sana.
Bwana, pita pita mitandaoni, Chama amesema kwamba alikuwa anazungumza na mashabiki zake kupitia Instagram, anatamani kurudi Simba na astafie soka lake akiwa Simba. Vipi we kama shabiki wa Simba, rudi abaki?
Kaka, mimi ninachoomba viongozi wa Simba, yani chonde chonde, huyu bwana asirudi pale, kwa sababu tushambeba kaenda kule Berkane, au si ndio?
Kwa nini?
Tumemwonea huruma, tumemrudisha. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini yule asirudi, tayari kashazeeka. Tuna watoto wadogo pale wakina Chazi hawa. Baba wanafanya mambo, si umeona mwenyewe. Sasa yule anarudi hapa kufanya nini?
Ikitokea karudi,
Ah bwana, kwa Simba siwezi, lakini da itakuwa sitapenda kabisa.
yaani hutopenda kumuona Chama ambaye kawapeleka robo finali zaidi ya mara moja.
Yani akicheza baba katuacha kwa manyanyaso ule.
Wewe bwana wewe, au mtaki na chuki naye tu.
Sisi tulikuwa na chuki naye ndio, kwa sababu tulikuwa tunamhitaji, au si ndio? Ufalme wake ulikuwepo pale Simba, yani angebaki ufalme angekuwa nao pale pale, lakini kaondoka.
Kwa sasa hivi haupo.
Watu weza chini chini tunasikia bwana, bosi kamfuata Chama, Chama anatuzingua, anataka kimataifa, akaenda kaishia wapi?
Na alisema ndoto zake kuchukua ubingwa na Yanga wa klabu bingwa.
Ameupata.
So wameishia makundi.
Si wenzie tunaendelea kupanda ndege, tunaenda kwa wenzetu, wao wanaenda kucheza na Namungo.
Kwa hiyo kauli yako ya mwisho ipi? Arudi asirudi?
Bwana asirudi. Yaani viongozi wa Simba naombeni chonde chonde, kama huyu jamaa anataka arudi, naombeni asirudi.
Au akawe kocha Simba B?
Hapo kidogo afadhali. Sio kucheza mpira.
Chama mwanangu bwana, jana kupitia kwenye akaunti yake wakati anaongeongea na mashabiki alisema moja ya ndoto yake ni kurudi Simba na kustafia soka pale. Arudi au mumtaki tena?
Yaani sisi kama shabiki na wanachama wenyewe kabisa, Chama tumtaki aise.
Kwa nini mtu kawapeleka robo finali zaidi ya mara moja?
Amna katosha, katosha yani. Japokuwa Simba nguvu moja lakini katosha. Simba nguvu moja lakini katosha. Huko alikoenda akamalizia mpira wake kama vipi?
Bwana Chama legend.
Hapa hata kama legend, tuna legend wengi. Tuna Mkude yupo kule. Tumeshawagea wale wanetu. Awasaidie kidogo. Lakini akitaka kustafu nani Mkude tutamrudisha kwa sababu mtoto wa nyumbani. Lakini yule Chama yule akazekee wapi?
Uko huko.
Huko huko. Kama vipi atulie pale pale kwa sababu ile Yanga si timu ya wakongwe. Veterani FC, Pacome mzee, Chama mzee, sijui akina nani, sijui watu kibao pale wote wazee, si unajua.
Kwa hiyo asirudi.
Asirudi pale pale wazee kwa sababu hiyo ndio timu ambayo inamfaa yeye.
Bwana unajua Chama akafanya makubwa, lakini ujue
Kafanya makubwa mengi sana alafu ni mazuri. Lakini sasa atulie tu sehemu moja.
wakati wake umekwisha.
Wakati wake umeisha. Sasa hivi awaachie watu wanaitwa kama wakina Ahoa.
Mbona wanasema kama pengo lake lipo Msimbazi?
Pale pengo hamna. Pale pengo hamna kwa sababu Chama ukimrudisha pale Simba pale tunaenda kudrop tena.
Unaenda kuwa viwango vya wachezaji wengine au hadi yeye mwenyewe?
Ya wachezaji yani viwango vya wachezaji wengine kwa sababu akija yeye yule mshikaji ataanza kuwapeleka kwa sababu yeye ni atakuwa tena mkongwe tena karudi. Sasa ataenda kuwa drop wale wachezaji ambao tayari wameanza
Yaani ataenda kutengeneza ufaza.
ufaza fulani hivi. Wakati asivi ufaza sasa asivi hamna ujue. Asivi kuna vijana hivi yani muda wote hivi.
Kwa hiyo bwana asirudi.
Asirudi, asirudi. Atulie kule.
Au arudi akawe kiongozi tu.
Aje afue jezi au?
Hamna aje kusaidia, si mambo ya kiongozi, anaweza kwenda benchi la ufundi.
Hapana, labda akawe kocha KMC.
Bwana Chama kwa mfano akirudi
Au jamani akirudi viongozi watakuwa mnakosea heshima kabisa.
sana.
Atulie kule kule Chama. Chama nawaambia Chama kama unanisikiliza, tulia Veterani FC Young Africa. Huku usirudi mzee.
Bwana akirudi narudi hapo.
Hatukutaki. Ukirudi hapa na uwezi kurudi.
Basi haina shida. Basi haina shida.
Hamna noma.
Haina Jana bwana mtandaoni Chama kati anaongeongea na mashabiki alisema ndo moja ya matamanio yake ni kustafia akiwa Simba.
Kabisa.
Vipi Chama arudi asirudi?
Asirudi.
Kwa nini?
Hatumtaki sisi.
Bwana Chama akawapeleka robo finali zaidi ya mara mbili.
Miaka zamani hiyo alitupeleka, sio sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kazingua Chama yenyewe, yani alikuwa akitufunga na tuzomea.
Kwa sasa hivi kwa nini?
Wametufunga juzi.
Kawafunga lini Chama bwana?
Si ile Ngaesani katufunga anatuzomea. Chama nini? Hatumtaki Chama sisi.
Kwa hiyo wewe kwa mfano papa karudi huyo hapa, utaendelea kushabikia ubaya ubwela au utakausha?
Naenda kumtoa mwenyewe, ubaya bora nini? Naenda kumtoa mwenyewe pale.
Bwana unafika Bunju hapo.
Bunju si ndo mtani? Hapa na Bunju sio mbali. Hapa Bunju si hapo mbele tu. Tutampeleka udundi nani kule Baobabi kwenye uwanja wa Mandunga kule.
Lakini asirudi.
Chato asirudi.
Bwana.
Bora akarudi Chato kakacheze Chato, sio hapa. Hatumtaki.
Lakini Chama unajua kafanya makubwa.
Alifanya makubwa na sisi tumemfanya makubwa. Sisi ndo yani tumempa jina sisi Chama. Yani Chama, yani sisi ndo tumempa kila kitu. Kaondoka na robo finali tumefika. Ile timu alienda hajafika hata robo. Gundu lile.
Lakini bwana.
Chiba mtenye Chiba yule. Gundu.
Lakini alisema moja ya ndoto zake za kwenda Yanga ni kushinda ubingwa wa klabu bingwa akiwa na Yanga.
Hawezi kuchukua kwa sababu timu kama Yanga ni timu ndogo, haijawahi kufika ile sehemu. Sisi ndo wenyewe miaka yote sisi ndo wenyewe na sisi ndo tunafika klabu bingwa.
Wao walitakiwa abaki.
Robo finali sisi toka tuingie robo nani kwenye makundi, lini tumetoka robo finali? Wewe mwenyewe niambie miaka mingapi?
Bwana mfululizo.
Lini tumetoka robo finali mfululizo?
Lakini wanasema wana Yanga na UD Songo mlishindwa, na Jwaneng Galaxy mlishindwa, kwa msiwacheke.
Sisi ndo wenyewe wa kimataifa. Miaka zamani ile. Zamani kwa soka hamna. Wachezaji wenyewe wanapanda pikipiki. Sasa hivi kila mtu ana ndinga yake. Wewe uone kama mambo nani?
Bwana Chama anatakiwa arudi aje kuongeza experience kwa wale watoto.
Wewe ogopa. Wachezaji gani alikuwa nao?
Sasa anakuja kuwa kama faza, anawaelekeza akina Aua, akina Ateba.
Faza tunao, kina Mzamiru, Mzamiru si ndo Faza? Tunaye.
Au arudi awe mwalimu benchi la ufundi.
Hawezi kuwa mwalimu, mpira hajui, mtu wenyewe nani yule.
Wewe mumtaki kabisa.
Hatumtaki.
Bwana akirudi.
Kwa sababu sisi wenyewe hatutaki na sisi hatumtaki. Hawezi kurudi. Anarudi ya nani? Timu ya baba yake. Arudi. Hatumtaki.
Bwana Chama hatakiwi kurudi, ile ndoto yake ya kustafia Simba mashabiki hawajakubaliana nayo kabisa. Wamesema akastafia kwao Zanzibar, huko wapi? Bwana akastafia kwao Zambia huko. Hawamtaki kabisa, yani arudi kwenye timu yao. Simba bwana, wamesema Simba hii ya watoto sio ya wazee tena. Hata Mkude akina Chama hawana nafasi tena kwenye Simba hii. Sasa hivi damu mpya akina Kagoma, akina Ateba, nani watoto wadogo. Bwana mtazamaji, mimi sina la ziada bwana. Mimi naitwa Pablo Mlatini, nyuma ya kamera Mutra. Endelea kuiangalia Radio 7 mpaka wakati mwingine.